Aliyeumba mbingu na nchi, ambaye maneno yako ni ya kweli, ulituahidi ukasema utakuja mwisho wa dunia, na tumesikia maneno hayo tangu tumezaliwa kwamba Yesu atakuja, na watu wengi wamedhihaki wakasema, mbona Yesu amesema anakuja wala hatujamuona akija? Yesu amesema uongo. Watu hawajajua ya kwamba kwako Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kwako ni kama siku moja. Wala hujachelewa wala hujakawia, lakini mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yako hayatapita kamwe. Tunapohubiri neno la Mungu leo, tunahesabu kwamba siku 6 zimeisha kupita, miaka 6000 imekwisha kupita. Na sasa tunapojifunza neno hili leo, Jumapili ya leo, tunajifunza kwa habari ya miaka 24, miaka 6024. Maanake tuko muda wa mwisho kabisa. Freemason wamepanga ajenda yao kwamba watafanya kazi mpaka mwaka 2030. Na sisi tuko mwaka 2024. Kuna miaka mingapi imebaki mbele yetu? Ni kidogo sana Yesu. Kwa mwenye macho haambiwi tazama. Maana Mungu wetu maneno yako ni ya kweli, ukasema wala nukta moja wala yodi moja haitapotea, yote yatatimia. Unakuja kutuchukua, unakuja na mawingu, unakuja Yesu, tutakuona pale juu mbinguni ukituita, ukituambia panda sasa. Siku hiyo tunaisubiri Yesu. Tuko hapa, furaha ya kuitwa Wakristo ni ili siku ile sisi nasi tupae mawinguni, tukulaki hewani, ili twende tukafunge ndoa ya maisha na wewe Yesu Kristo, mbingu za milele na milele, tukipumzika, tukifuta machozi baada ya maudhi ya dunia hii, baada ya chokochoko za dunia hii, tuje tupumzike. Baba, uje basi. Umesema na mtakatifu aseme njoo. Tuko hapa tunasema njoo, maana dunia imefika mahali pabaya, ili hata watakatifu wasije wakaporomoka wakaiacha imani. Njoo Yesu sasa, na uje utuchukue, maana majira uliyotuahidi ndiyo haya. Utukufu tunarudisha kwako na heshima zirudi kwako, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa milele, unayeahidi na kutenda na kutimiza. Utukufu na heshima na virudisha kwako saa hii, Roho Mtakatifu anapokwenda kufundisha watu wako wanaosikiliza maneno haya popote walipo, kwamba ni nje ya nchi hii, popote walipo, wape roho wa uzima. Atafakari maneno haya na kumfundisha kila mmoja aamke, asilale usingizi, maana walalao ni walevi na wazinzi na washerati. Lakini sisi hatuko miongoni mwa hao walevi, sisi tumeamka. Basi yote anayesikia maneno haya aamshwe leo pale alipo, aamshwe. Anayesikiliza Isaya Kapagi TV aamshwe pale alipo. Anayesikiliza mahubiri mahali popote, kwenye Facebook, kwenye TikTok, mahali popote anaposema, kwenye YouTube, maneno haya yamguse, kwa kuwa Yesu ukaribu kuja. Na kupenda Yesu. Endelea kusema nasi kwa Roho yule Mtakatifu uliyemtuma kwetu, ili awe mwalimu wetu, atukumbushe, atufundishe na kutupasha habari kwa mambo yajayo. Utukufu ni wako, e Baba Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu sema nasi katika jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilie Bwana kwa utukufu wake. Somo letu la leo, nilimsikia mhubiri fulani akisema hivi, mimi Mungu amenipa nihubiri kitu fulani. Yeye alisema Mungu amempa kuhubiri mambo ya kutoa sadaka, kutoa sadaka. Akasema watu wengine, anasema anahadisia, walinichukia wakati naendelea kuhubiri somo hilo la matoleo la sadaka. Akasema sasa nitafanyaje? Ndilo somo nimepewa na Mungu kwa muda na majira na wakati huo, ili niwaelekeze watu waelewe. Iko hivi, wewe unaweza kuwa umesikia leo, lakini kuna mwingine hajasikia, kuna mwingine hajasikia, kuna mwingine hajasikia. Kwa hiyo Mungu anaporudia kutufundisha somo fulani kwa mpenyo fulani, maana yake kuna watu bado hawajafikiwa na maneno hayo. Mimi Mungu amenipa mpenyo huu wa kufundisha watu kwa habari ya kuja kwake Yesu.
Ninahubiri sana kwa habari hizi za ujio wa Yesu, kwa sababu ndio Mungu amenipa mwongozo huu ili niwaambie watu habari za kurudi kwa Yesu. Karibu sana Facebook, ukiangalia Isaya Kapagi utakuta kuna masomo mengi yanazungumza habari kurudi kwa Yesu duniani. Leo tena tunaendelea na somo lenye mfano ule ule, farasi mweupe na yeye aliyempanda ana uta. Farasi mweupe na yeye aliyempanda ana uta. Leo tutasimama katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 6, ndipo tutakaposoma. Kuna mistari kadhaa pale 17 ndio tutakayoiangalia kwa mapana na marefu. Mistari hiyo Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa kwanza mpaka 17 tutaichambua kwa mapana na marefu. Sasa farasi mweupe na yeye aliyempanda ana uta. Uta manake ni mshale, ni silaha, hiyo inaitwa uta. Baada ya kanisa, watu waliookoka, watu ambao wamejiweka tayari, hata saa hii wako tayari wakimngojea Bwana Yesu aje. Baada tu ya parapanda kuita, kama tulivyojifunza tena, tunarudia tena Wathesalonike mlango wa 4 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa wale ambao hawajawahi kusikia mafundisho haya, ni kwamba Yesu kuna namna mbili ya kuja duniani sasa, na si miaka mingi, ni muda mfupi sana. Atakuja, atakaa juu mawinguni pale juu, baada ya malaika kupiga parapanda. Na hivi tunavyoongea, ndugu zangu, wako watu wamepelekwa mbinguni kwa maono, wameona malaika wameshashika panda tayari, wanasubiri amri ya kusema pigeni. Sasa Yesu Kristo hata kanyaga duniani katika kuja kutuchukua watakatifu, atakaa pale juu mbinguni. Halafu wale watakatifu walio mbinguni sasa, waliokufa zamani katika utakatifu, watashuka kutoka mbinguni, wataingia makaburini mwao kwa dakika moja. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 mpaka 54, ukisoma habari hizo, hawa watakatifu watashuka walioenda mbinguni sasa wakiwa watakatifu, watakuja kwenye makaburi yao, halafu kwa dakika moja hiyo hiyo watabadilishwa, watavaa mwili wa kwetu, watavaa miili kama yetu, alafu na wenyewe watabadilishwa pamoja na sisi. Kwa dakika moja hiyo tutapaa nao kwenda mbinguni juu. Ndugu zangu mnaosikiliza mahubiri haya, msishangae, kuna mamilioni ya watoto wataondoka duniani, miaka 9, miaka 10, 12, kuanzia hiyo miaka mpaka mwaka 0, mpaka tumboni, mtoto aliye tumboni, wote wataondoka. Kutakuwa na hasara ya kuondokewa na watoto kwa muda mrefu, kama mwaka mzima hivi, ndipo watazaliwa wengine. Kwa hiyo utakaposikia watoto wameondoka wote, hawako duniani, alafu na walokole sisi hapa, utakaposikia hawapo, nyumba imebaki yenyewe, ujue Yesu ametunyakua, tumeenda mbinguni. Na siku hiyo inafanya haraka, yaweza kuwa hata kesho, hata kesho kutwa, yaweza kuwa hata mwezi ujao. Mwenye kusoma endelea kusoma, mwenye kufanya kazi endelea kufanya kazi, mwenye biashara endelea kufanya biashara, lakini ndani ya moyo wako ulifikirie hilo, ukijua Yesu anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kupaa kwenda mbinguni, kwenda kumuona Bwana wetu Yesu, kutakuwa na harusi ya miaka 7. Harusi manake agano. Tunaenda kufanya agano na Bwana wetu Yesu Kristo la milele, kwamba sisi ni wake, hatatuacha milele. Kwa hiyo hiyo imefananishwa na harusi ya kidunia. Tunaenda kuvikwa sasa taji kutokana na kazi hii tunayofanya, kazi ngumu ya Mungu. Tunapita katika maudhi na majaribu na shida mbalimbali. Sasa tunaenda kupewa taji. Kiswahili kingine tungesema tunakwenda kulipwa ujira, au ningeenda mbali zaidi, tukisha kunyakuliwa Katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 tunakwenda kuvikwa taji kwa kila mtu aliyemtumikia Mungu, aliyetoa sadaka, aliyehubiri Injili, aliyefanya kazi yoyote ya Mungu. Ndani ya miaka 7 tunakwenda kupokea mshahara, mshahara wa kimungu, sio fedha, ni taji ambazo mtu aliyefanya kazi sana anameremeta zaidi, anang'aa zaidi. Kwa kadri ulivyofanya kazi ndivyo utakavyong'aa. Kwa sababu hiyo, baada ya miaka 7 sisi tulionyakuliwa kwenda mbinguni, Yesu atakuja mara ya pili sasa duniani, anakuja kutawala dunia miaka 1000. Atakanyaga Yerusalemu, atakanyaga pale alipoondokea kwenye mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu atakapokuja pale pale Yerusalemu wazi wazi. Wazungu wanasema physically, anakuja kutawala Yesu dunia hii, anakuja kukaa kwenye dunia hii Bwana Yesu. Hiyo ndio tunasema kuja mara ya pili kwa Yesu duniani. Hayo yote yako ndani ya somo hili. Sikiliza kwa makini mpendwa, na Mungu akupe masikio na macho ya kiroho. Sasa baada ya watakatifu kwenda namna hiyo mbinguni, sikiliza mpendwa, baada ya watakatifu kwenda mbinguni, jambo moja litafanyika kule juu mbinguni, pamoja na kupewa mishahara hiyo, pamoja na kupewa taji, lakini sasa kuna kitabu cha mihuri ambacho Mungu amefunga, amegonga mihuri 7. Naposema amegonga mihuri 7, hiyo mihuri imebeba adhabu na mateso na maumivu na mauzi na kero. Mungu amemwandalia mwanadamu mateso mabaya ya kutisha. Watu hawajaelewa kwamba Mungu anapiga, Mungu anataka kuipiga dunia. Mungu anataka kuipiga dunia. Sasa hivi Mungu haipigi dunia kwa sababu kanisa lijaondoka. Kanisa likiondoka sasa, Mungu ataipiga dunia. Kuna kitabu kina mihuri 7 anacho Mungu mwenyewe, amekishika Mungu mwenyewe. Ukisoma Ufunuo Yohana mlango ule wa 5, hebu tuangalie mstari ule wa kwanza mpaka 14. Tuangalie baada ya kwenda mbinguni tumepewa taji. Je, jambo gani litafanyika? Angalia Ufunuo Yohana, nitasoma kwa haraka mlango wa 5 na tuangalie mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Haya mambo yatatokea, tumenyakuliwa, tuko mbinguni. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, yani Mungu, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Anasema nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kuvunja manake kama vile kuvunja, kufungua. Anasema hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, Yohana, kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati yake ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wake wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Wana vyetezo, wana virusi ambavyo vinatoka uvumba, vinatoa moshi pamoja na moshi na uvumba ambayo ni maombi ya watakatifu. Watu hawajafahamu. Tunapoomba leo, maombi yetu yanapelekwa mbinguni. Tunapolia roho za watu ziokoke, maombi yetu yanafika mbinguni. Wakati Yesu anavunja sasa, anapewa kile kitabu, ili aende akavunja ile mihuri saba. Maombi yetu tuliyoyaomba miaka yote, tunayofunga na kuomba sasa, tunayolia, yale maombi yatakuwa mbele za Mungu kama harufu yenye manukato. Mungu akikumbuka tulivyomuomba na kumuita, jinsi alivyookoa na kutuingiza mbinguni, itakuwa ni furaha. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee. Hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Malaika hao na sisi tuko humo ndani, wengi sana. Ndio maana nawashangaa watu wanasema warokole wako wachache sana, na wacheka kwa sababu mbinguni waliotangulia kwenda ni wengi sana, tunaokwenda katika unyakuo ni wengi sana. Wanadamu duniani tunahesabika tuko bilioni 9, dunia nzima ina watu bilioni 9. Bado katika hiyo bilioni 9 namuomba Mungu bilioni 4 twenzetu mbinguni kwa jina la Yesu. Watu wanaosema warokole ni wachache, imekula kwao. Baada ya hayo sasa tunaangalia Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu, Bwana Yesu asifiwe. Au mmekasirika, mtaki kujua habari za nyumbani mbinguni? Unajua masomo haya yanauma sana. Unabii wa kitabu cha Ufunuo Yohana unauma sana. Ukiusikiliza unaweza usipende kusikiliza, lakini nakuomba usikilize kwa sababu ndilo neno Mungu ametupa leo. Angalia Ufunuo Yohana mlango ule wa 6 mstari ule wa kwanza na kuendelea mbele. Biblia inasema hivi: kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri 7, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye atoka ili akishinda tena apate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka mtu, hasemi ni malaika ametoka. Anasema alipofungua muhuri akatoka mtu aliyepanda farasi mweupe, alafu huyo mtu ana uta mkononi mwake. Naomba wasomaji wa Biblia msichanganye ile Ufunuo Yohana 19 mstari wa 11 mpaka 13. Yesu atakapokuja atapanda farasi mweupe, alafu atakuwa na jeshi kubwa sana nyuma yake ambao ndio sisi. Na sisi tutakuwa tumepanda farasi weupe hivyo hivyo. Usichanganye ile andiko. Huyu hapa sio Yesu. Ufunuo 6 mstari wa kwanza na wa pili. Sio Yesu. Huyu sio Yesu. Tutakapokuja na Yesu baada ya unyakuo miaka 7, tutakuja sisi wanadamu wote tuliokoka, tulionyakuliwa, tutakuja tumepanda farasi. Neno farasi lina maana gani? Farasi ni chombo cha vita. Farasi, ukiona farasi manake vita viko mbele yetu. Kwa hiyo tutakuja na Yesu tukiwa tumepanda farasi, wingu kubwa, tutashuka kwenye mlima kule Yerusalemu kwa ajili ya kuja kutawala dunia. Sasa sio huyu anayezungumzwa hapa. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Aha. Huyu farasi umemwona mweupe, na aliyempanda hasemwi ni nani. Huyu ni mpinga Kristo. Baada ya kanisa kuondoka, baada ya warokole kuondoka, baada ya mtu yeyote anayeitwa Mkristo aliyetubu dhambi zake kunyakuliwa na kwenda mbinguni, mpinga Kristo anakuja. Yesu anapofungua muhuri mbinguni, mambo ya ajabu sana haya. Unajua mbinguni sio mbali, ila watu wanafikiri ni mbali. Sio mbali, ni hapa karibu tu, ila huwezi kufika kirahisi. Kwa ndege huwezi kufika. Kwa hiyo wakati Yesu anafungua muhuri huku duniani, anatokea mtu ambaye anajifananisha kama Yesu, kwamba na yeye amepanda farasi mweupe. Huyu ni mpinga Anakuja anajifanya ni mzuri sana. Mpinga Kristo, ndugu zangu nisikilize, atakapokuja atajionyesha kwamba ni msomi wa dini sana, anajua dini zote, anajua Ukristo, anajua Budha, anajua Uislamu, anajua dini zote. Huyu mpinga Kristo anakuja, kila mtu ajue kwamba huyu ni mwanadamu, lakini wanadamu wake ni ushetani. Mwanadamu nusu nusu ni jini, shetani. Mpinga Kristo huyu ni pepo, usifikiri ni mwanadamu. Kwa hiyo shetani atatia uelewa ambao haujawahi kuonekana. Huyu mpinga Kristo atakuwa na uwezo mpana sana wa kujifanya anajua Qur'ani yote, anajua Biblia yote, anajua dini zote. Kwa hiyo anasema atakuja kama vile Yesu atakavyokuja, lakini huyu ni muongo, ni muongo. Anakuja anauta, anakuja anauta, anakuja na silaha. Uta ni silaha, ni mshale. Anakuja na silaha. Hiyo ndiyo kazi ya huyu. Anakuja anaitwa nabii, anaitwa mtume wa uongo, anakuja anaitwa mpinga Kristo. Anakuja kama vile Mungu, kama vile Yesu, lakini ni muongo. Angalia vitu anavyokuja kuvifanya katika Danieli mlango wa 11. Anajifanya anajua sana siasa, atawakusanya wanasiasa wote na kuambia hakuna haja ya kupigana tena wanasiasa, tulieni, nimekuja mimi kuwanyamazisha. Na ni kweli dunia itakuwa na amani kwa muda fulani, itakuwa na amani na uchumi wenyewe ni mchumi hodari. Asikudanganye mtu, fedha imeshikwa na shetani. Mungu wa dunia hii ameishika fedha. Kwa hiyo huyu jamaa anakuja, anajua fedha, anajua uchumi. Na Mungu atusaidie tunaposoma Biblia leo tuielewe. Angalia jinsi anavyokuja huyu mtu shetani huyu. Danieli 11 mstari 21 mpaka mstari 24. Danieli 11 mstari ule wa 21 mpaka mstari 24. Kisha anasema, kisha badala yake atasimama mmoja, huyo hapa mpinga Kristo, mtu astahilie kudharauliwa, huyo hapa ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, anajifanya mfalme lakini sio mfalme. Naye atakuja wakati wa amani. Ndio anajifanya anakuja kuleta amani, lakini ni mwongo. Anasema naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Anajipendekezaje? Atakuwa anawadanganya watu kwamba yeye ni mwanasiasa sana, atakuwa anawadanganya watu kwamba yeye anajua sana dini, atakuwa anawadanganya watu kwamba yeye anajua sana uchumi. Na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake. Umesikia? Huyu mpinga Kristo anapewa nguvu kubwa na shetani. Atakuwa na nguvu kubwa kuliko Urusi unavyoisikia. Atakuwa na nguvu kubwa kuliko Marekani unavyoisikia. Atapewa nguvu na shetani, jeshi lake litakuwa na nguvu mno, atakuwa na utiisho wa kutisha watu. Atakuwa na wanajeshi ambao wanamsaidia, na wale wenye silaha mfano wa gharika, yani ni wengi, watagharikisha mbele yake na kuvunjika. Anasema naam, mkuu wa maagano pia, na baada ya maagano atatenda kwa hila. Mpinga Kristo, ndugu zangu, atatenda kwa hila. Baada ya maagano, baada ya maagano atatenda kwa hila. Ndiyo, huyu jamaa akija, anakuja kuagana na dunia, na hivi ninavyoongea tayari dunia imeshakamatwa, dunia nzima imeshakamatwa. Anafanya maagano na dunia, anaagana na dunia, lakini kwa uongo. Biblia inasema kwa ujanja, kwa unafiki, ni muongo. Anaikamata dunia na watu wa dunia yote anawaweka chini yake. Ni kweli mpaka sasa hivi dunia imekamatwa kwa ukamilifu, imeshuka dunia. Na huyu mpinga Kristo, huyu mpinga Kristo ambaye Yesu anafungua muhuri, tumemwona hapo, anakuja ana fujo, anakuja anawaambia watu, ninataka niwape amani, ninataka niwape amani. Naposema hivi sasa anafanya kazi, naongea neno ninalolifahamu. Israeli kuna vita hivi tunavyoongea, kuna vita wanapigana Israeli na nchi mbalimbali, tutaziangalia baadaye. Lakini jambo la kushangaza, ndani ya Israeli kuna watu wanaandamana miezi kwa miezi, Wanaandamana Waisraeli, Wayahudi wanaandamana kwamba sisi tumechoka na vita, tunamtaka huyo jamaa mpinga Kristo aje atawale dunia. Hivi tunavyoongea, ndio maana nimekwambia huyo mpinga Kristo yupo tayari na kazi zake zinafanyika, japo kwa siri, japo hazionekani. Kwa hiyo wapendwa, tuwe macho. Yesu atakapokuwa anafungua muhuri, mpinga Kristo atakuwa anadanganya watu huko duniani, atakuwa anadanganya watu, na atakuwa atakachokifanya ataziteka nchi nyingi sana na zitapinduliwa, na atabadilisha hii mipaka ya nchi nyingi duniani itabadilishwa, kwa sababu jamaa ana nguvu. Nchi yoyote itakayomkubali itamkubali nini? Itakayomkubali masharti yake. Masharti yake ni yepi? Masharti yake ni kupokea namba 666. Huo ndio mfumo wa kidunia uliopo sasa. Huo ndio mfumo wa kidunia ambao ameutengeneza huyu jamaa, huyu mpinga Kristo, kwamba kila mtu sasa hivi, kila mtu afanye hivi ninavyotaka, aishi hivi ninavyotaka, tuungane katika kufanya hili na lile. Huo ndio mpango wake. Yeyote atakayekataa, mpinga Kristo atakuwa anampiga pamoja na rais wake au na kiongozi wake, nchi hiyo inapigwa. Na nchi nyingi, tukisoma katika Danieli 11:31 mpaka 41, nchi nyingi zitapinduliwa. Kwa nini? Kwa sababu wakikataa anapiga, maana atakuwa na jeshi nyuma yake, atakuwa anawapiga, atakuwa anawapiga ili tu wakubali namba 666. Ndugu zangu, maneno haya naongea ni mazito, ni machungu, lakini inabidi tuambiane ukweli. Mpaka hivi tunavyoongea saa hizi, mpinga Kristo amejitahidi sana, amefanya majaribio mengi ya kuikusanya dunia na amefanikiwa sana. Utaniuliza kivipi? Ile korona yeye ndiye aliitengeneza mpinga Kristo. Aliileta korona, alipoileta korona watu wengi walipokuwa nakufa, aliamuru kwamba watu wasitoke nje, wasiende shuleni, wasiende makanisani, wasifanye biashara, wasifanye kazi, wakae tu nyumbani. Alifanikiwa mpinga Kristo. Nchi nyingi duniani, wazungu wote walifungiwa ndani kwa muda mrefu. Magufuli tu Tanzania, nchi yenye Mungu, akasema sisi hatutafanya hivyo. Akasema watu wangu tumwombe Mungu, wakati tunamwomba Mungu tuendelee kufanya kazi zetu, hakuna kufungiwa ndani. Mpinga Kristo alikasirika sana, akaona huyu jamaa ananiharibia madili yangu, ndio maana Magufuli walimuua. Mungu amkumbuke yule baba. Kweli sijui nisemeje, yule baba kama angekuwa anasema unaomba mtu arudi, tungeomba yule baba, lakini haiwezekani. Kwa hiyo mpinga Kristo huyu ndiye tumemwona katika Ufunuo wa mlango wa 6. Atakuja, atakuwa anazipiga nchi ambazo hazimtaki, atakuwa anawapiga watu ambao hawamtaki, atakuwa anawaumiza watu ambao wanakataa kuchukua namba 666. Watu wengine wanasema hivi, namba 666 utaiona kwa macho kwamba hii hapa 666. Sio kweli. Namba 666 imefichika. Mwenye akili na hekima ndiye anayeweza kufahamu. Mpaka sasa hivi, nenda kwenye kila duka Dar es Salaam hapa, nenda katika kila duka, hata vichochoroni, unakuta duka wanalipa namba, zimeandikwa kabisa, zimebandikwa pale, lipa namba. Wanadamu hawajui manake nini lipa namba. Manake huo ndio mwanzo wa mpinga Kristo, anaiteka dunia na ameshafanikiwa. Anasema kwamba ukiwa na fedha unakuwa na fedha inabaki benki, haitaki kutoka pesa, inatakiwa ikae huko benki, ifungiwe benki. Alafu wewe umefanya kazi, mshahara wako uko benki, unabaki tu na namba. Kwa hiyo unaenda dukani, unanunua maziwa, unanunua chochote unachokitaka, unamwambia haya, nimenunua vitu vya shilingi 80,000, lipa namba. Unatoa pesa kwa lipa namba, inaingia huko kwa huko. Shida ya mpinga Kristo ni nini? Anamtafuta mtu anaitwa Mkristo, anamtafuta mtu anaitwa mlokole aliyeokoka lakini kabaki hajanyakuliwa. Anamtafuta mtu hapa. Sasa anafanyaje? Anataka pesa yote ifichwe, fedha yote ibaki huko, ila Biblia inasema kwamba asiwepo mwenye kuuza wala kununua isipokuwa namba 666. Hilo ni fumbo, anasema mwenye akili na afahamu. Maana yake pesa itafungwa, lakini watu watanunua, mimi sitakuwepo. Wangapi wanasema wao hawatakuwepo wakati huo? Weka mikono mbinguni.
Sawa kabisa. Wewe jasiri, ongea ukweli. Usinyoshe mkono kwa sababu unajua hutanyakuliwa. Mungu akubariki sana. Kama unanyosha, una imani unanyakuliwa, Mungu akubariki. Ni hivi, ukienda katika Ufunuo mlango wa 6, ili tuende pamoja, Ufunuo wa Yohana mlango wa 6 tunapoendelea kusoma pale, ukiangalia mstari wa 6, angalia Ufunuo 6 mstari wa 4, anasema akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tukiongea habari za kufa, wanajua kufa ni kufa tu, umelala hospitalini, unauma, unakufa. Sasa kinakuja kifo kitakachosababishwa na mpinga Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Yeyote ambaye atakataa namba 666, ni maneno machungu lakini tuyasikie. Yeyote atakayekataa kupokea namba 666, watu wa Mungu, atachinjwa. Huyo mpinga Kristo anakuja na maaskari wake wenye utisho, ambao hawaogopi bunduki, hawaogopi chochote. Watakuja kwa watu ambao wanaitwa Wakristo au warokole, lakini wameachwa. Hapo ndo pachungu. Anakuja kwa ujasiri kwamba tumetumwa na Bwana mkubwa mpinga Kristo, kwamba chukua namba 666. Sasa warokole kwa sababu wanajua, Wakristo kwa sababu wanajua, watakuwa wanakataa na kusema hapana, sisi hatutaki hiyo namba. Ndugu zangu wapendwa, tumeona wenyewe, amesema Roho Mtakatifu akasema awaue, naye akapewa upanga mkubwa. Mpinga Kristo, ushetani wa kuua uko ndani yake. Leo nasikia jambazi amemkata mtu ili ampe pesa, kamkata panga. Sasa wakati huu tunaokwenda sio muda mrefu, watakatifu wakienda mbinguni, mpinga Kristo ataruhusu hawa watu kuwakatakata watu waliookoka ambao wamebaki, watakuwa wanakatwa, wanachinjwa. Kuna mauaji yanakuja kupitia mpinga Kristo. Ndugu zangu, naongea bali nasikia moyo unauma sana. Ngoja nikwambie, roho, ukisikia Roho Mtakatifu atalinyakua kanisa, maana yake nini? Maana yake neema hii tuliyo nayo inaondoka, amani hii tuliyo nayo inaondoka. Unisikilize vizuri rafiki yangu mpendwa, maanake amani tuliyo nayo mpinga Kristo itakuwa imeondoka na Bwana Yesu. Upendo, huruma vinaondoka na Bwana Yesu. Kwa hiyo inakuja fujo. Sema amina. Sema amina. Anakuja Bwana mafarakano kutawala dunia hii. Hebu sikiliza, Yesu akiondoka na upendo na huruma na amani na furaha, anayekuja ni shetani. Haijuagi furaha, haijuagi upendo, hajuagi shetani upendo, shukurani, furaha, hajui hicho kitu. Anachokijua shetani ni kupiga na kuumiza. Ole wako kama utabaki, kama utakuweko hapo. Ole wako kama utakuwepo, utabaki hapo. Yajayo yanatisha, yajayo yanaumiza, yajayo ni mabaya, tena hayana muda mrefu, yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kumbuka, kumbuka akina Petro. Petro alichinjwa kichwa chini, miguu juu. Paulo alikata kichwa. Naposema Petro kuchinjwa, manangu kusurubiwa, alisurubiwa mfano wa Yesu. Paulo alikata kichwa. Niseme nini? Ilikuwa ni kipindi cha neema hicho. Neema ilikuwepo, lakini walichinjwa wa watu na wengine, mitume wengine na wengine waliokuwa naamini walikuwa wanapelekwa kwenye viwanja vikubwa vya michezo, alafu wanachinjwa mbele za watu, wanakatwa vichwa ndani ya neema. Sasa neema inaondoka. Neema ikiondoka, yajayo yanatisha, yajayo yanatisha. Wakati wapendwa wa kutokutumia pesa unakuja. Ufunuo Yohana mlango wa 13 mstari wa 17, tena kwamba mtu awa yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Maana yake huyo mpinga Kristo atatumia nguvu za shetani. Mungu ni 7, mpinga Kristo shetani ni namba 6. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mwisho unakuja. Nimekwambia mpango wa mpinga Kristo Ni kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2030, mwisho wao wanasema tutakuwa tumemaliza kazi yetu duniani. Na ndiyo maana saizi wamekazana sana kufanya ubaya. Lakini tuendelee mbele zaidi, tukiangalia katika Ufunuo wa Yohana pale tulipokuwa tunaangalia mlango wa 6 mstari ule wa 5 mpaka wa 6, anasema njoo nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Hii ni njaa inakuja, watu wa Mungu. Hii ni njaa inakuja. Sihubiri habari kwamba nakuhubiria nikufurahishe au nakuhadisia. Huu ni ukweli. Njaa inakuja ndugu zangu. Watu sijui watakuwa nakula vitu gani. Mtu mmoja anasema watu watakuwa nakula udongo, watakuwa nakula udongo kwa sababu miti yote itakuwa imeshakauka, hakutakuwa na chakula tena kwa sababu ya jua kali, kwa sababu ya mvua kubwa zenye mawe. Hii dunia inakwenda kuchakazwa. Kwa hiyo kuna njaa inakuja. Kwa nini njaa? Kwa sababu mpinga Kristo anahakikisha chakula chote anakikusanya kinakuwa kwake, kinalindwa na watu wake. Wewe ambaye umekataa kupokea namba hiyo 666, ningesema wewe ambaye umekataa sheria za mpinga Kristo, unasema mimi sitaki, mimi sikubali kuchukua chapa hiyo. Unaweza kuniuliza, mchungaji, watakuwa wanatoa chapa hizo kinamna gani? Chapa hizo ni rahisi tu. Ni kidonge, ni kama kidonge kidogo kinaitwa chip. Hicho kichip kina ni kama mtambo ambao unakuwa na mawasiliano ndani yake, kama vile radio FM. Kuna kamtambo sasa kanawekwa kwenye mwili wa mtu, ambako kwa kama mtambo kakiwekwa kwenye mwili wako, kwenye kipanda uso au mkononi, kanakwenda kanawasiliana moja kwa moja na satellite zao kule juu, kukumonita, kukuangalia uko wapi, unafanya nini. Na pia katakuwa kamechukua mfumo wa uhai wa mwanadamu ulio ndani ya damu, katikati ya vile, yani wazungu wako mbali sana, kwa sababu ni shetani mwenyewe anaingia pale katikati kwenye uhai ndani ya damu, kwenye vina saba pale ndipo hiyo chip inakwenda kukaa, inakava hiyo nafasi, ili mwanadamu ashindwe kufanya anachotaka mwenyewe, afanye kile ambacho shetani anataka kukifanya. Ndio maana ukikataa sasa, mabenki yote yatakuwa yamefungwa, hayafanyi kazi, isipokuwa wameweka tu pesa, lakini unatakiwa ununue kwa bila pesa. Ayayayayaya, unanunua bila fedha. Sasa kutakuwa na njaa ambayo haijawahi kutokea. Watu watakuwa na njaa kali sana. Umekataa kuchukua namba 666, manake umekataa masharti na maelekezo ya mpinga Kristo. Kwa hiyo kutakuwa na njaa ambayo haijawahi kutokea. Wakristo watakuwa na njaa sana, wale walioachwa watakuwa hakuna chakula. Ukitaka uende ukalipie maji, unatakiwa uwe na namba ya kulipia. Haijaandikwa 66, lakini ni namba. Uwe na namba ya kwenda kulipia maji, uwe na namba ya kukupeleka hospitalini, uwe na namba mahali popote, kwenda dukani, uwe na namba. Sasa Wakristo watakuwa hawana hizo namba, ndipo njaa itakapotokea. Mimi sijui utakuwa wapi wakati huo. Sikiliza maneno ya Mungu. Huu ni wakati wa kufunga na kuomba. Huu ni wakati wa kutubu sana. Huu ni wakati wa kumwambia Mungu atusamehe sana, tusiwe miongoni mwa wale watakaobaki. Yesu alitoa nabii akasema, wanawali 10 walikwenda kwa bwana harusi, watano walikuwa na mafuta kwenye taa zao, lakini watano walikuwa ni wapumbavu, hawakuwa na mafuta katika taa zao. Unaposikia mpumbavu, sio tusi, ni mtu ambaye anajua. Mpumbavu anajua kwamba anatakiwa kufanya kitu fulani, lakini hafanyi. Ndugu zangu wapendwa, tusiwe wanawali wapumbavu. Huu ni wakati wa kujiachia kwa Mungu. Huu ni wakati wa kutubu kwa Mungu. Huu ni wakati wa kujitakasa kwa Mungu. Huu ni wakati wa kumwambia Bwana Yesu, naomba nioshe, naomba nisafishe, naomba nitakase. Huu ni wakati wa kumlilia Mungu sana.
Ili kwamba tupate nafasi ya kuondoka, tupate nafasi ya kunyakuliwa, tupate nafasi ya kuingia mbinguni, tupate nafasi ya kuonana na Bwana Yesu. Usipokwenda mbinguni, mabaya yanaijia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu. Anasema akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hebu sikiliza mpendwa, usikilize mahubiri haya, uyatende kazi. Huyo mpinga Kristo anapokuja, anakuja kuua, anaua kwa hayawani. Hayawani si tu nyoka, lakini hayawani ni wanadamu ambao leo wameegamia upande fulani, si upande wa Mungu, lakini wanajiamini kwamba wana Mungu sana. Kwa hiyo hao ndio shetani atawatumia kwenda kuua watu wa Mungu, kuua wengine, kuwaua wengine. Hii ni hatari sana. Mungu atusaidie ndugu zangu. Hii ndiyo roho ambayo tumeiona tukisoma katika Biblia zetu katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 9 mstari wa 13 na kuendelea mbele. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe na madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Inasema hivyo ndivyo nilivyoona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadili. Aha, hebu nifasiri kidogo ndugu zangu, ni kwamba kuna vita viko mbele yetu, vita vya kutisha. Tumeona hapa, ukisoma mbele hapa anakuambia kwamba yule malaika alipofungua wakati zikatoka malaika wanne. Tulijifunza kwamba hawa malaika ndio wale walio katika mto Frati, watafunguliwa kwa ajili ya wana hasira. Mungu amewafunga, wana uwezo mkubwa wa kutesa, wana nguvu kubwa ya kutesa. Mungu amewafunga wasitoke kwanza, maana wangetoka wangeleta shida duniani. Sasa hawa watafunguliwa wakati kanisa limenyakuliwa. Watakapofunguliwa sasa, ndio watakuwa wanaua, watakuwa na hasira haijawahi kutokea, watakuwa wanaua wanadamu sana, na wanadamu wengi wanakwenda kufa sana. Theluthi ya dunia wanadamu watakufa. Theluthi, dunia ina watu bilioni 9, manake theluthi ni watu bilioni 3 watakufa. Manake nini? Umechukua namba 666 utakufa tu. Hujachukua namba 666 utakufa tu. Kwa hiyo kufa kupo. Ndio maana nimesema wakati huu ni kujiandaa tu na Yesu. Wakati huu ni kuja kwa Yesu. Mpinga Kristo hana wema. Bado ukichukua namba 666 bado mateso utayapata tu. Bado vipigo vipo vikubwa. Mungu bado, hii ni mwanzo, bado dhiki ya mwisho, miaka 3.5 ya mwisho, bado jehanamu ya moto inakusubiri. Ndio maana wanawake, ndio maana wanaume, ndio maana mabinti, ndio maana vijana, sikilizeni ndugu zangu, maneno haya sio ya uongo, ni maneno ya Mungu wa kweli. Yako mashetani yamefungwa kwenye mto Frati. Hivi tunavyoongea, mto Frati umeshakauka tayari, na wamegundua kwamba katikati ya mto Frati kuna shimo kubwa ambalo kuna masauti mabaya yanatokea ya hayo mapepo, ya hayo malaika wabaya ambao watainuka. Watakapoinuka hao mapepo, wakati kanisa limeondoka, ndio watakaoingia kwenye nchi kubwa duniani kama Urusi, kama China, kama Irani na nchi nyingine, Korea Kaskazini. Wataingia huko ndani ya mioyo yao na kuwaamrisha kwamba twendeni tukampige Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyote hivi ni kwa ajili ya Israeli. Maandalizi yote haya ni kwa ajili ya Israeli. Na nataka niwaambie ndugu zangu, nisikilizeni, kanisa linaenda kunyakuliwa muda sio mrefu.
Yesu anakuja kutuchukua. Naongea ukweli. Ndio maana mimi nina uchungu sana kuhubiri somo la kurudi kwa Yesu. Hivi tunavyoongea, tujikumbushe, tayari kuna chokochoko kubwa sana za vita vya kumpiga Israeli, nchi nyingi kumpiga Israeli. Sasa hivi Israeli ametangaziwa kupigwa na Irani, ametangaziwa kupigwa na nchi nyingi tu, anapigana na Gaza, Yemen na nchi nyingi tu. Wanatamani kumpiga Israeli, Uturuki wanataka kumpiga Israeli, lakini zaidi kuliko yote ambalo ndilo linanitisha, pamoja na mto Frati kukauka, ili kuruhusu majeshi yatoke upande ule ya mawio ya jua yaje yaende kaskazini kwa Putin Urusi. Ndugu zangu, mto umekauka. Wakati mto umekauka, hivi tunavyoongea tayari Irani, Urusi tayari, Korea Kaskazini na Afrika Kusini na Pakistan wanasema na India na Urusi yenyewe tayari wameshaunda jeshi kubwa, jeshi zito. Hivi tunavyoongea hapa, tuko hapa, wako wanafanya mazoezi ya nini? Wanafanya mazoezi, maandalizi ya kwenda kupigana na Israeli. Na mwanadamu wengi hawasomi, hawafuatilii, hawataki kusikiliza Biblia, hata wanasimu wakiona vitu hivi hawafuatilii. Sasa hivi kuna chuki kubwa kwa Israeli. Watu nchi nyingi, Waarabu wanamchukia Mwisraeli kiasi kikubwa sana, hawampendi, wanatamani kuiangamiza ile dunia, lakini hawataweza kwa jina la Yesu. Hawataweza kwa jina la Yesu. Nikwambie siri. Siri ni kwamba shetani anaisoma Biblia, anaifahamu, anajua lazima Yesu aje kutawala miaka 1000 duniani, na shetani anajua mahali Yesu atakwenda kutawala atakapokuwepo ni Yerusalemu, anafahamu. Ndiyo maana chuki yote hii, vita vyote hii, hivi vita vya Gaza tunavyovisikia ambavyo vinaendelea leo ni vimetokana na kwamba Israeli alitaka kuvunja, mwaka jana alitaka kuvunja msikiti uliojengwa mahali palipokuwa na hekalu la Mfalme Suleiman. Sasa alipotaka kuvunja ule msikiti, ndio maana hawa wenzetu Waarabu wameinuka kupigana na Israeli. Kwa nini? Wanajua, shetani anajua, sio wao peke yao, shetani anajua Yesu anakuja kutawala dunia. Kwa sababu hiyo anajaribu kushindana ili Yesu ashindwe kuja. Atakuja kwa jina la Yesu. Atakuja kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, atakuja tu, atakuja tena, wala hakuna wa kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ushindi mkubwa wa taifa la Israeli mpaka leo, jinsi wanavyopigana vita ni wataalamu wa hali ya juu Israeli, sio kwa sababu yao, ni kwa sababu mkono wa Mungu uko juu ya lile taifa, ni kwa sababu Mungu anatembea pamoja na wao, hawako peke yao. Kwa sababu hiyo hakuna atakayeweza kuiangamiza Israeli, hayupo. Waliozaliwa sasa na watakaozaliwa, hakuna anayeweza kuiangamiza Israeli. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu uko pale. Kwa nini? Kwa sababu Yesu lazima Mungu aje duniani atawale hii dunia pasipo na mapepo, pasipo na mashetani. Mpinga Kristo mwenyewe atakamatwa na kutupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Nabii wa uongo atakamatwa, atatupwa kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti. Shetani mwenyewe atakamatwa, atafungiwa ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima Mungu aje. Ndio maana ya hasira yote, wanaenda wakapigane na Mungu. Hivi sifikiri ni vita vya Israeli na mataifa ya Kiarabu. Hivi ni vita vya Mungu na shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Biblia ilivyo tamu. Angalia katika Mwanzo tulipokuwa tunasoma mlango wa 6, tunamalizia yule sasa mlango wetu. Angalia mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Nami nikaona alipofungua muhuri ya 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Anaongea nini hapa? Bwana asifiwe. Sikilize ninapomalizia.
Ndugu zangu, maneno haya ni ya kweli, maneno haya ni unabii, sasa unakwenda kutimia. Miaka 30 hii ndiyo ya mwisho. Mungu alitakiwa awe amepumzika, aliziumba mbingu na nchi kwa siku sita, siku ya saba akapumzika. Ilitakiwa dunia sasa hivi Mungu awe amepumzika kulinda watu, kuponya watu, kuokoa watu. Lakini sasa hii miaka 24 mpaka tufike 30, Mungu anafidia miaka ya Adamu alipoumbwa, alikaa miaka 30 bila kufanya dhambi. Ndiyo miaka tunaifidia, Mungu anaifidia hii miaka 24. Ndugu zangu, mpaka ifikapo 30, 2030 kuna mambo yatatokea. Naomba usiwe mbishi mpendwa. Ukiona ni mbishi, ukiona huamini maneno ya unabii wa Mungu, ujue na mashetani yanakudanganya. Ujue na miungu ya ukoo wa mama yako na baba yako yanakudanganya. Ukiona unapiga unasema hii sio kweli, hii dunia bado ipo, bado tunaendelea, na kuhakikishia utaachwa, na kuhakikishia utaachwa, utajuta kuzaliwa, utalia na hutakuwa na mtu wa kukusaidia. Mungu mwenyewe sasa anakuja kuipiga dunia kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uasi. Sasa tumesoma pale Mwanzo, Ufunuo mlango wa 9 mstari wa 13 na kuendelea. Tumeona vile Mungu atakavyoshuka mwenyewe, atakavyowakutanisha hawa wanajeshi milioni 200. Watakutana Israeli kaskazini ya Yerusalemu kilomita 80. Watakutana kwenye eneo linaloitwa bonde la Megido. Hapo ndipo kutakapokuwa na vita ambavyo havijawahi kutokea. Urusi anashuka na jeshi hilo la wanajeshi milioni 200. Kusini Afrika yote itachukua, kuna wanajeshi watatoka, wataenda Urusi. Tayari wamekwisha kutoka Afrika Kusini. Lakini nimekwambia China na nchi nyingine, Korea Kaskazini, wataenda Urusi, watakutana wanajeshi milioni 200 na silaha zao. Mungu atawashikisha damu, atawakukutilia mbali wote, atawaua wote kwa pamoja. Na baada ya kuwaua wote, dunia hii tunayoikaa, ataangusha milima yote, ataangusha ngema zote, ataangusha kila unachokiona, majumba yataporomoshwa. Usiseme wewe baba, mbona unaongea vitu hatukuelewi? Hebu angalia katika Zekaria mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yako. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote, walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji wataondoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa yote kama vile alivyopigana zamani siku za vita. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka. Ukisoma Ezekieli mlango ule wa 38 mstari wa 18 mpaka 23, unaona kuna tetemeko litashuka. Mungu atatupa tetemeko duniani, litatetemesha dunia nzima, miamba itapasuka, itavunjika vunjika, ngema zitaanguka, majumba yataanguka, na hilo tetemeko litatetemesha wanajeshi wote waliotoka Urusi na nchi mbalimbali wataanza kuuana wao kwa wao. Hiyo ndio inaitwa vita vya Harmagedon. Vinakuja upesi. Tayari majeshi yamejikusanya, nimeshakwambia. Msaada wetu wakati huu ni kuokoka tu. Rahisi tu, ni kuokoka tu. Msaada wetu, labda niongee na watu waliokoka kwanza, ndipo nifuate baadaye. Msaada wetu kwanza, watu tuliokoka, amini maneno haya kwamba ni maneno ya Mungu. Shetani ametia ndani ya watu wa Mungu, watu waliookoka, kusema bado maisha yanaendelea, bado tunaendelea kutanua, bado tunaendelea na maisha. Sio kweli, siku zimeisha. Mungu amesema mbingu na nchi zitapita, maneno yangu hayatapita. Aliziumba mbingu na nchi kwa siku sita, siku ya saba atapumzika. Hii siku ya sita imeshaisha, sasa tumeingia siku ya saba. Nimekuambia kwa nini miaka 30. Umeshajua tulitakiwa tuwe tayari. Mungu amelichukua kanisa lake, ni kwa ajili ya ile fidia ya miaka 30 aliyoishi Adamu pasipo dhambi. Niamini maneno hayo. Usiwe mbishi, usiwe mkaidi, usiangalie mienendo ya ulimwengu. Ulimwengu umekwisha, ulimwengu umekwisha. Mpinga Kristo anafanya kazi kwa nguvu isiyo kwa kawaida, anawadanganya watu. Nimekwambia ya kwamba sasa hivi kuna lipa namba zinaendelea kwa nguvu isivyo kwa kawaida, lakini sasa hivi kuna ubakaji usio kwa kawaida, kuna ulawiti usio kwa kawaida. Watu watano wamemlawiti binti mmoja. Hivi hili jambo lina maana gani? Watu watano wanamlawitije mtoto mmoja? Maana yake ni kwamba hao watu wana roho za mpinga Kristo ndani ya mioyo yao, ndiyo maana wanapokezana mwanamke mmoja watu watano. Hizo ndio tabia zinakwenda kutokea muda mfupi baada ya kanisa kunyakuliwa. Ninyi ambao hamna masikio, sikieni leo ya kwamba baada ya watakatifu kwenda mbinguni, mpinga Kristo ataruhusu usagaji utakuwa wazi wazi. Mpinga Kristo ataruhusu ushoga utakuwa wazi wazi. Mpinga Kristo ataruhusu vitendo vichafu ambavyo macho yetu hayataki kuviona, utayaona yote wazi wazi. Utakuwa unatendewa wewe tena uliookoka, alafu ukaachwa, alafu unakuwa mbishi, utafanyiwa vitu hivi. Mungu akusaidie mpendwa, mtu uliyeokoka. Hebu endelea kufua mavazi yako, endelea kutakasa mavazi yako. Mavazi ni matendo ya moyo. Endelea kusafisha moyo wako. Usi wakati wa kukata tamaa eti na majaribu. Majaribu yamekuwa ni mengi. Mimi siwezi kuendelea na wokovu namna hii. Kila mwaka mimi kwangu ni majaribu. Kila mwaka kwangu mimi ni magonjwa. Magonjwa unayoumwa leo na majaribu unayojaribiwa leo ni kidogo sana, ni kitu kidogo sana ukilinganisha dhiki mbaya inayokuja. Utajuta kuzaliwa. Utajuta kuzaliwa. Huna chakula, una njaa, huna pa kulala, nyumba hizi hapatalalika tena, huwezi kulala. Unasikia wale jamaa wanaokatakata watu wako Mbezi. Wewe utalalaje kwenye nyumba yako hapa? Watu watakuwa wanakimbia huku na kule, hakutakuwa na biashara, hutaweza kufanya biashara tena. Hayo yanakuja muda mfupi ujao. Hutaenda kwenye biashara, hutaenda kwenye kazi, hutaenda tena, hakutakuwa na ndoa tena. Ndoa zipo kwa sababu kuna amani. Wakati huo mwanamke anaenda kivyake, mwanaume anaenda kivyake, mtoto anaenda kivyake, watoto wale waliobaki wabishi, wakaidi, kila siku wanafundishwa, hawataki kusikia. Ndugu zangu, heka heka inakuja, mikiki mikiki inakuja, hali mbaya inakuja. Mimi naongea na kwambia iliyo kweli, nisikilize. Mabaya yanakuja. Hutakaa ndani ya nyumba, kwa sababu usiku ukikaa ndani, mapepo hayo leo huyaoni mapepo. Mapepo yatakuwa yanadhihirika, hasa nyie ambao mnakemea kwa jina la Yesu, pepo toka, alafu unabaki kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu ya upumbavu. Unashangaa usiku umelala, linakuja pepo hilo, linakuja kukubaka, linakuja kukukandamiza, unapiga kelele kwa jina la Yesu, hamna kitu. Yesu ameondoka na neema yako. Unaita watu, watatia huruma sana. Watu watatia huruma sana. Leo mtu akiugua, unaona ameshika shavu, anataka mama amwambie pole, mke wake amwambie pole. Mtu akiugua leo, unaona anatia huruma, naomba mnipe uji, naomba mtafutie nyama kidogo. Analalamika. Wakati huo njaa itakuwa ni njaa. Naongea habari za kweli. Njaa inakuja ndugu zangu, nimesha kusomea maandiko. Kuna njaa inakuja, kuna mateso yanakuja, kuna kukatwa, unakatwa wazi wazi na watu wanaona, na simu hizi zinapiga picha, watu wanazirusha huko, kila mtu aone, ili watu wajue wako mpinga Kristo anataka kupiga namba 666. Leo nataka huruma uhurumiwe. Leo napenda huruma uhurumiwe. Ukijaribiwa kidogo nataka uhurumiwe. Kama mtu fulani anatokea kukuhurumia, huyo ni shetani mwongo. Huu ni wakati wa kupambana na dhambi kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kushindana na majaribu kwa jina la Yesu. Ibilisi anajua kanisa linaenda kunyakuliwa, anajua. Ibilisi anajua kanisa linaondoka, anajua.
Wakati anajua sasa ameleta majaribu kwa walokole, majaribu ya kukosa pesa, majaribu kwenye ndoa, majaribu kwenye kila eneo la maisha ya mlokole limeingiliwa. Usipate pesa, ndoa iwe chungu, uwe unaumwa magonjwa, lengo ukate tamaa na kusema kama nimeokoka, mbona majaribu yananijia? Hicho ni kitoto. Majaribu ulionayo mlokole, nisikiliza, ni kitoto. Inakuja dhiki, inakuja dhiki mbaya haijawahi kutokea. Inakuja dhiki mbaya haijawahi kutokea. Mtu ukimuonya leo, ukimuonya nakasirika, sipendi unionye. Kwa nini unanionya? Mimi sipendi unionye. Sikiliza, watu wanakataa nchi kutawaliwa na jeshi kwa sababu gani? Kwa sababu mwanajeshi akitawala nchi ni amri moja: nenda nenda, rudi rudi, laleni saa 2, nalala wote saa 2. Hakuna kufungua maduka, hakuna kufungua maduka. Ndiyo sheria ya jeshi. Anakuja mpinga Kristo na jeshi nyuma yake, ni amri moja. Tumesema wote urawiti, wote mnafanya urawiti. Tumesema wote usagaji, wote usagaji. Tunasema wote, yani atakaloliamuru mpinga Kristo ndiyo hilo, wote mlifuate kulifanya. Lakini leo tunao uhuru wa kufanya kukataa. Mimi sitaki sigara, mimi sitaki pombe, mimi sitaki sijui hiki, mimi sitaki zinaa. Mpinga Kristo akija utafanya kwa lazima. Na ukikataa ni panga linakujia. Ukikataa damu zinabubujika hapo kwenye mkono, umekatwa mkono, wanakukata mkono mwingine. Hujakaa sawa, wanakata miguu yote, alafu baki hapo umelala, damu zinatoka. Haya ndiyo yanakuja. Mfalme wa amani anaondoka, anakuja shetani kutawala dunia. Ndugu zangu mliookoka, huu ni wakati wa kujitakasa. Tujitakase, nasema iliyo kweli. Jitakase nafsi yako, jitakase maisha yako, jitakase mpendwa, jitakase mwenyewe. Atakayeumia ni wewe, atakayepata shida ni wewe, atakayeteseka ni wewe. Husu wakati wa kuiga watu. Mbona wale warokole wanafanya hivi na hakuna linalowapata? Wanafanya dhambi na kanisani wanaenda, wanatukanana na kanisani wanaenda, wanapeana vishoka na kanisani wanaenda, wanapigana maneno machungu na kanisani wanaenda. Mbona hakuna shida? Usiige upumbavu, usiige ubaya, uige wema. Yesu analia siku moja akasema, mimi nimekuja kwa jina langu hamnikubali. Akija mwingine kwa jina lake, huyo ndiye mtakayemkubali. Ndio dunia ya sasa hivi wanampenda shetani, huyo ndiye wanamkubali, huyo ndiye wanamfurahia. Warokole, tusimfurahie shetani, tusimpende shetani. Mpinga Kristo yupo, hajadhihirika tu. Yuko wapi? Yuko ndani ya kamari, yuko ndani ya kamari. Kuna kamari inatembea kila mahali ili watu wasifanye kazi, wacheze kamari. Kubeti ni kamari. Mambo ya mpira haya yote ni mambo ya Freemasonry, mambo ya kishetani, mambo ya mpinga Kristo. Watu waache kumfikiria Mungu, waache kumtafuta Mungu, watu wawaze mpira, mpira. Sasa hivi mwenye masikio haambiwi sikiliza, unasikia mwenyewe. Ukiingia kwenye basi ni mahubiri ya mpira, watu wanasikiliza mpira, ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu sijui ya wapi, wanasikiliza mahubiri. Bwana, bwana, tumempata, tumesajili, vitu ambavyo havina maana, havina msingi. Watu wamekaa hapo kwenye mpira, Simba Day, Yanga Day, sijui nini. Hiyo ni nguvu ya siku za mwisho. Badala ya kumwaza Mungu, kufikiria maisha ya baadaye, niwaambie wanadamu mnaonisikiliza, amani tunayoiona hii inakwenda kuondoka. Yesu akilichukua kanisa, dunia inakwenda kupigwa, inakwenda kupigwa. Wote walawiti na wafiraji wote wanakwenda kupigwa. Wewe ambaye hufanyi vitu hivyo leo, utaunganishwa ndani ya hao, utakusanya ndani ya hao. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutubu. Acheni kucheza kamari, acheni kucheza kamari. Kamari, vyombo vya kamari viko kila mahali, kwenye mabaa, wapi watu wacheze kamari. Lengo ni nini? Mungu amekataza kuishi kwa bahati, anataka tuishi kwa amani. Wachina wametuletea vitu vya kuishi kwa bahati nasibu. Kataeni bahati nasibu. Usichukue pesa yoyote ambayo watu wamecheza bahati nasibu ukasema ni pesa. Huo ni ushetani, itakutesa. Huu ni wakati wa kumkaribia Mungu. Huu ni wakati wa kumwambia Mungu, naomba unitengeneze. Wanawali 10, watano walikuwa na mafuta kwenye taa zao, watano hawakuwa na mafuta kwenye taa zao. Watano waliokuwa na mafuta kwenye taa zao, maanake walikuwa wanaomba, walikuwa wanafunga, Walikuwa wanaomba, walikuwa wanasoma neno, walikuwa wanafanya kazi zao, lakini hawasahau kuomba. Ndani ya vipochi vyao hakukosekana Biblia, hakukosekana masomo ya kujifunza. Ndani ya pochi zao hakukosekana neno la Mungu. Kwenye simu zao hakukosekana mahubiri mazuri ya kuwaamsha. Sikiliza, hao ndio ambao taa zinawaka. Unavyoniona hivi, mimi ninakula neno tena na tena, haya nayafundisha mwenyewe na kwa wengine najifunza tena na tena, ili uamsho uwe mkubwa. Ndio maana mimi nina uamsho na mimi nakuamsha mwingine. Huwezi kumwamsha mwingine wakati husikilizi mafundisho kwa mtu yoyote. Wewe umebaki kusikiliza, Simba wanasemaje? Leo timu itacheza, tumewapiga bao mbili bwana. Pumbavu. Umepiga bao mbili, ulienda kucheza wewe? Endelea na biashara zako na kazi zako, mche Mungu, mtafute Mungu sana na Simba na Yanga. Waza habari hivi, mimi leo nikifa naenda wapi? Yako mateso kabla ya kwenda jehanamu. Ndugu zangu, kuna dhiki kubwa inakuja. Watu wanaume wenye akili, wanawake wenye akili, wanawaza vitu vya ajabu tu vya dunia. Mwisho unakuja, mwisho unakuja. Wanawali wapumbavu hawakutaka kutengeneza taa zao, hawakutaka kuweka mafuta ndani ya taa zao. Ndivyo ilivyo hata sasa. Watu hawataki mambo ya mahubiri, wanataka waambie bia ziko wapi, wanataka waambie machozi ya mamba yako wapi, wanataka waambie Simba na Yanga inasemaje. Habari za Mungu hawataki. Ngoja nikwambie, usije ukasema wahubiri hawakutuambia. Hii sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengeneza mambo yako. Kipigo ni juu yako mwenyewe, sio juu ya mwingine. Mwingine atapigwa kivyake na wewe utapigwa kivyako. Na ninyi warokole, sikiliza maneno haya. Tubu dhambi zako vizuri, jitakase zaidi, funga na kuomba, tafuta mahubiri mazuri kama haya ili twende mbinguni. Mungu akubariki rafiki yangu mpendwa. Mungu abariki wapendwa. Nataka tuombe sasa mbele za Bwana. Nani ambaye anasema nataka mimi Mungu aniokoe? Aniokoe, Yesu aniokoe. Nataka mimi niende mbinguni, sitaki kuachwa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ni dhambi. Unapokuwa na dhambi, huo ni mzigo. Yesu anasema njoo kwake. Ulevi ni dhambi. Ulevi ni dhambi. Unapokunywa pombe yoyote ni dhambi. Hutakosa mkono wa shetani. Utapigwa tu. Hivi lazima utapigwa tu. Lazima, nasema lazima utapigwa tu. Mchungaji, unajua hivi vita vinatokeaga kwa wazungu, wazungu tu huko. Nisikilize, Gaza inapigwa kila siku. Mungu ameruhusu katika Amosi mlango wa kwanza mpaka mlango wa 5, Mungu amesema Gaza nitakupiga utabaki maganjo. Wale ni watu kama sisi, ni viumbe kama sisi, wanapigwa kila siku, wanaumizwa kila siku. Jana wamepiga watu 100, wanawake wamekufa, wanaume wamekufa Gaza, wanalia. Tusifikiri sisi ni wazuri sana, sisi tunampendezesha Mungu sana. Anakuja kuleta mapigo ambayo hayajawahi kutokea. Kuna mtu anasema haya mafundisho yameniingia moyoni, natamani nitubu dhambi. Kuna mtu anasema haya mafundisho yameniingia, nataka nirekebishe na Mungu. Ndio, huu ndio wakati wa kurekebisha na Mungu. Anasema ingia ndani kitambo kidogo ujifiche, hata ghadhabu hii itakapopita. Usijifanye umeziba masikio hunisikii. Usijifanye wewe hunielewi ninachokiongea, una mambo yako. Utaelewa saa hiyo ikifika. Utaelewa saa hiyo ikifika, ndio utasema yule baba, yule baba. Mtafungua simu hizi ili upate kusikiliza haya mahubiri, yatakuwa yameboa. Roho akiondoka, mahubiri yatakuwa yameboa. Roho akiondoka, nguvu ya Mungu inaondoka, nyimbo zitaboa zote, mahubiri yataboa yote, yatakuwa hayana upako, yatakuwa hayana nguvu. Hii nguvu naisikia saa hizi ni kwa sababu kuna neema, kuna Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, anapenya ndani ya moyo wako, anaingia, unasikia kama upanga. Wengine wanakasirika, anaambia huyu anaongea nini huyo? Hii sio kweli, anakasirika. Hii ndio kweli yenyewe, sio kweli ya Na Yanga, hiyo ndio sio kweli. Sio kweli ya kucheza kamari. Sio kweli, sio kweli ya kucheza kamari. Mwanaume mzima umezaa watoto unakwenda kucheza kamari. Hiyo ndio sio kweli. Lakini hiyo hii hapa ndio kweli. Badilika. Acha tabia mbaya, acha umalaya, acha ulevi, acha tamaa mbaya. Yesu anarudi kuchukua watu wake, alafu kibaki cha moto kinakuja. Acha niwaambie, siwaachi wachungaji, niwaambie ukweli, cha moto kitakuja, kinakuja. Wachungaji, washirika wenu watawapiga na mawe, watawapiga na mawe. Hamtaki kuwaambia ukweli kwamba Yesu anarudi. Mnawaambia jifurahisheni tu, toa sadaka, ngoja nikubariki, toa sadaka upate gari. Anakuja mwenye hawa watu, anakuja mwenye hawa watu. Wachungaji, kuna kipigo kinakuja. Nasema wahubiri wa Injili mnaojiita mmeokoka, umeokoka lakini unamtumikia shetani kwa namna moja ama nyingine. Umepiga magoti kwa ibilisi kwa namna moja ama nyingine. Huambii watu ukweli, unapiga madili kanisani. Ngoja nikwambie, anakuja Yesu, anakuja Yesu mwana Mungu aliye hai. Nataka niwaambie ukweli, kasirika, pasuka, lakini huu ndio ukweli. Acheni dhambi, msiwe wanawali watano wapumbavu. Huu ni wakati wa toba. Ulianza vizuri rafiki yangu mtumishi wa Mungu, uliitwa vizuri rafiki yangu mtumishi wa Mungu, ulipaka mafuta. Watu wananiambia yule mtumishi wa Mungu alikuwa na ubiri, alikuwa na upako, alikuwa na nguvu za Mungu. Shetani alipoanza kukujaribu, Ibilisi alipoanza kukuteza nguvu kwa majaribu, ukawaangalia wachungaji ambao ukaona wamefanikiwa kimwili, sio kiroho, na umewaiga. Baada ya kuwaiga, umepata mali, umepata pesa, umemsahau aliyekufa Golgotha, umemsahau aliyemwaga damu msalabani. Akamwambia yule mwanadamu, akamwambia mwana wa Mungu hana hata mahali pa kulaza kichwa chake. Bora ndege wanaviota, wewe unapambana unasema nina magari mawili matatu manne, hayakupeleki kokote. Mtafute Bwana upya, mwite Yesu upya. Nenda msalabani, nenda msalabani, mwambie Yesu nimeachana na wewe, mwambie Yesu nimependa pesa. Ngoja nikwambie, shetani alimwendea Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa hivi vyote, maana viko chini ya uwezo wangu. Shetani alisahau ya kwamba walitoka na Yesu mbinguni. Yesu alikuwa na mali zote za baba yake zilikuwa chini yake, lakini akaja duniani ili amwokoe mwanadamu mmoja wapo ambaye ni wewe. Yesu akamwambia shetani, nenda zako, imeandikwa msujudie Mungu peke yake. Wewe mchungaji umemsujudia shetani, wewe mtume na nabii umemsujudia shetani, wewe mwinjilisti umemsujudia shetani. Mwache shetani kwa jina la Yesu. Anakuja na mawingu, malaika wameshika panda, wanataka kuzipiga ili waje kutuchukua. Uko wapi sasa? Umekaa wapi sasa? Wewe mchungaji, naongea na wewe, umejaa mahawara kanisani kwako, unalala na mwanamke huyu kanisani kwako, lakini ukiwa madhabahuni unajifanya mpaka mafuta wa Mungu. Yesu anakuona, una wanawake unalala nao hapo kanisani, wengine ni masekretari wako. Yesu anakuja, utatoa hesabu ya mambo yako. Naongea na wewe pasta, utaki kulisema neno la kweli, utaki kuambia watu Biblia inavyozungumza. Umekazana kufunika maandiko, unafunika Biblia, unafunika maandiko. Mtaje Yesu kama alivyo, mtaje Yesu kama alivyo. Sema Yesu alikuwa masikini, aliuvua enzi na mamlaka akawa masikini. Walokole sio mbaya, tukakosa vitu vya dunia tukapata vitu vya ufalme wa milele mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wangapi wanasema niko tayari kutubu? Wangapi wanasema niko tayari Yesu anisamehe dhambi? Usione moto huu, moto ni moto umeshuka kutoka mbinguni. Huu upako, ngoja niwaambie wanawake, na waonea huruma wanawake, hamna nguvu za kukimbia, hamna nguvu za kujitetea. Mtafanyiwa vitendo vichafu mpaka mshangae, mtafanyiwa vitendo vichafu mpaka mshangae. Dawa yake, rekebisha mambo yako. Mlango uko wazi wa kuingia zizini, ingia kwenye zizi la Yesu, ingia kwenye mlango uko wazi. Yesu anabisha, tazama, yuko mlangoni kwako. Rapa useke shaka saka tu. Unaposikiliza injili ya namna hii, ni Yesu anabisha mlangoni kwake, yu ndani yangu na mimi ndani yake, ninamsubiri saa yoyote. Iparapanda ikipigwa, ninaondoka naenda zangu. Nataka nikwambie, rekebisha mambo yako. Huu ni moto unashuka ndani yako, hii ni injili inapenya ndani ya mafuta yako na maji yako. Rekebisha, acha zinaa, Rekebisha, acha bange, acha bange, acha bange kijana, unavuta bange kama chakula. Acha bange, acha bange, acha bange. Yesu anakuja kwa jina la Yesu. Yesu anakuja. Wanawake, tubu dhambi zako, rekebisha mambo yako, acha utapeli, acha uhuni, acha pombe. Pombe itakutupa jehanamu ya moto. Nani anataka kutubu dhambi leo? Hapa kanisani, simama juu tuombe toba kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine, ili Yesu akija atukute tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Umelizoea neno, umelizoea neno. Kuna wengine wamelizoea neno, wanaona mahubiri ni kama tumezoea hawa warokole, tumezoea. Yesu hazoeleki, ni moto lao, ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Geuka, badilika, acha dhambi, acha mpira. Simba na Yanga weka pembeni, wanakupeleka motoni. Simba na Yanga wanakutupa motoni. Usinione nahubiri hapo kafikiri nina raha sana. Nina majaribu asubuhi mpaka asubuhi, nina mauzi asubuhi mpaka asubuhi, lakini nimempenda huyu Yesu pamoja na majaribu yake, pamoja na shida zote, pamoja na magumu yote. Nimejikana nafsi yangu, nimesema vyote vya dunia weka pembeni, nimpate huyo Yesu. Nimempata, nimempata, nimempata na siwezi kubadilishwa na mtu. Na wewe simama na huyu Yesu akupe uzima wa milele. Wangapi nataka tuombe leo ili Yesu akupe uzima wa milele? Maneno yameingia ndani yako kama moto, kama moto umeingia ndani ya moyo wako. Geuka sasa mzee, geuka baba, geuka kijana, geuka dada. Kulalalala na wanawake hovyo hovyo, unachukua mapepo huku na huku na huku. Acha kulalalala na wanawake hovyo, acha uhuni na usanii. Yesu anakuja kuchukua watu wake. Kama nataka kutubu dhambi zako leo, neno hili limekugusa na kuambia, utashangaa Yesu anakuja kuchukua watu wake mwezi ujao. Nani ajuae? Kaa tayari. Kaa tayari mwanaume, kaa tayari mwanamke. Huyu mchungaji anatukemea kemea, ndio umeonywa hutaki kusikia, umefundishwa hutaki kusikia, unaambiwa hutaki kusikia. Bwana, hizi kamari zinakupeleka motoni. Bwana, huu mpira unakupeleka motoni, hutaki kusikia. Yesu leo anakukemea, geuka, acha dhambi, acha utoto. Huo ni wanawali upumbavu wa kukaa bila mafuta, muda wa kuangalia Simba na Yanga, kusikiliza mambo ya mpira. Sikiliza Injili, sikiliza gospel. Haya mambo yanapita. Hakutakuwepo timu yoyote duniani, hakutakuwepo chama cha siasa chochote duniani, hakutakuwepo na yeyote. Mpinga Kristo anakwenda kusimama. Wakati huo watakatifu tumeenda mbinguni. Nani anasikitika ndani ya moyo wake? Anasema, Mungu, nimesikia maneno yamepenya ndani ya nafsi yangu.